Timu ukiichukua unaangalia ligi imeisha, kiungo gani unataka? Kiungo gani Senegal kawa kiungo bora katika ligi ya Senegal? Ni nani kachukua kiungo gani? Kama kweli uko serious, haina haja kuhangaika.
Lakini Mzee Mwenda, inawezekana kwamba issue isiwe tu maslahi kama ambavyo mnasema labda kupambania matumbo yao, lakini inawezekana hao watu kweli hawaendani, hao hawajui soka la kisasa.
Na ndio
Ametoa mfano mzuri sana.
kwa nini
Azam walikuwa na target nyingine, lakini ghafla Benivu wakaenda kubadilishwa ruti juu kwa juu, wakapewa mchezaji mwingine.
sio mara moja? Na wao walirizika vipi?
Sasa ndio
Hao walioenda
Sasa umeenda sokoni, ulimtaka
mapungufu tunayozungumza.
mmeweka vilabu hivi vitengeneze sheria za kuwabana na pesa isipite kwa watu wengi.
umemkosa.
Watu wanawekea udalali. Kila kitu sasa hivi ukienda ni udalali. Udalali huu ndio unaosumbua, umejikita kwenye soka. Si kwamba hawajui, anajua niko kwenye madaraka haya, nikitoka Dar es Salaam na nyumba ngapi? Basi.
Okay, Mzee Mwenda, wewe ni kocha.
Na
Ukiwa unaiandaa timu yako msimu unapoanza, si ndio?
ndio. Na
Kuna aina fulani ya wachezaji ambao unakuwa unawataka.
ndio.
Labda tuambie kwa ulivyofika darasani na kwenye system ambazo mmefundishwa, kocha anapaswa kufanya kitu gani ili apate watu sahihi?
Ndio. Inategemea na hiyo klabu imempa uwazi gani, imempa haki gani au uhuru gani.
Uhuru ule.
Bado kama sisi ukipointiwa na wachezaji kama wale, kocha akipointi hawafuati maelekezo waliotoa, bado watu wanataka kuingia. Basi anasema sawa, ngoja amekuja hapa kocha Maki alieleza ukweli, lakini akaambiwa hivi, kuja huyo kaongea hivi, kafanya hivi, kaambiwa hivi. Sasa ndio hivyo.
Kwa unaamini makocha hawaheshimiwi?
Mimi naweza kuwa kocha, mimi namwambia hawawapi nafasi. Ni kocha wa Yanga ndio alipewa uhuru mkubwa katika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Huyu Nabi.
Huyu Nabi kwa mara ya kwanza alipewa uhuru mkubwa kumweka mchezaji yote anayemtaka yeye. Huyu hakuna kwamba huyu ni wa kiongozi, basi huyu asicheze, huyu acheze. Na